Halo, habari. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Nilimpa Namba Shoga Yangu ili amtongoze mume wangu ili niweze kujua kama mume wangu ananipenda au la. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Asubuhi mume wangu aliondoka na kwenda zake kazini. Nikabaki mwenyewe nyumbani. Niliamua nimpigie shoga yangu na nimwambie ukweli wake kuwa aachane na mume wangu na nishajua kila kitu. Basi nilipiga namba yake ikaita we mpaka ikakata. Hakupokea. Nikapiga tena, lakini hakupokea pia. Akanitumia SMS kuwa atanipigia maana yuko kazini. Nilitoa bonge la msonyo nikajisemea bahati yako, maana leo ungeoga matusi. Basi nikaamua nimpigie mume wangu nimwambie kwa nini ananisaliti na shoga yangu. Nikapiga simu yake ikawa inatumika. Nikakaa kama dakika moja, nikapiga tena bado inatumika. Nikawaza, mume wangu hawezi kuongea muda mrefu hivyo na mtu mwenye simu. Kweli? Sasa naongea na nani? Ghafla wazo likanijia nimpigie shoga yangu ili nikiona yupo bize najua watakuwa wanaongea. Nilivyopiga tu iko bize. Nikajaribu tena iko bize. Nilijikuta nalia sana. Niliona kama donge limenikaba kwenye koo, jamani. Nikaona sasa nilikaa chini na nikahema haraka haraka. Asikwambie mtu, mume anauma sana. Nilijiinamia huku najilaumu mwenyewe kwa kumpa namba shoga yangu ili amtongoze mume wangu. Nilikaa kama dakika 10, shoga yangu akapiga. Nilipokea na matusi juu. We mshenzi wa tabia, nilikuamini na kukupa namba za shemeji yako ukaamua kunisaliti, si ndio? We malaya mkubwa wewe, na nisikuone nyumbani kwangu nitakuvunja miguu nakwambia. Niliongea huku na hema, lakini kwenye simu nikasikia sauti ya kiume inasema, halo, mi mchumba wake na shoga yako, vipi kwani? Mna ugomvi? Nilijikuta nakata simu maana sikutegemea kama angepokea mtu mwingine. Lakini nikasema afadhali nimemharibia na yeye kwa mchumba wake. Dakika moja sasa ilikata simu yangu. Baada ile simu kukata, dakika moja tu simu yangu ikaita. Alikuwa ni shoga yangu, nikapokea. Halo shemeji, unasemaje? Sijakuelewa, aliongea yule mchumba wa shoga yangu. Na mimi nikatiririka na kwambia kama sina akili nzuri. Sikia shemeji, huyo mi ni rafiki yangu. Yaani huyo nani msichana mwanamke wako huyo ni mi ni rafiki yangu mkubwa tena. Yaani ni kama ndugu, lakini alichonifanyia ni zaidi ya ushetani. Ametembea na mume wangu kweli. Niliongea jasho linanitoka. Ametembea na mumeo? Yule shemeji aliuliza kwa mshangao. Nikamjibu ndiyo. Akakata simu kwa hasira, nikajua lazima kimeumana. Nilishusha pumzi ndefu nikawaza, nikajua kwa vyovyote nitakuwa nimemharibia pia kwa mpenzi wake. Basi nilikaa zangu mpaka jioni, nikashangaa mume wangu hata kupiga hajanipigia jamani. Kwani ilikuwa mume wangu hata ubipu kidogo tu anapiga muda huo huo. Lakini saa hizi amebadilika, yani kidogo kidogo anaendelea kubadilika. Basi nikampigia akapokea, nikashindwa cha kumwambia, ikabidi nimwambie tu usisahau dawa ya mswaki maana siioni. Mume wangu akaitikia sawa. Usiku uliingia, mume wangu akarudi kutoka kazini, nikapokea vitu vyake na kumsalimia. Nilionyesha heshima kwani nilijua kwa vyovyote ndoa inaweza kunishinda. Na shoga yangu akamteka mume wangu hapa. Basi mume wangu alikuwa kawaida tu, aliuliza kama nimekunywa dawa, nikamwambia ndiyo. Wakati tumeanza kula tu simu yangu ikaita, alikuwa ni shoga yangu. Moyo ukafanya paa, maana nilijua kwa vyovyote atakuwa ameshaachwa kwa na mchumba wake. Basi nikapokea. Shoga yangu alianza kuongea kwa kulalamika. Yaani shoga yangu wewe ni wa kumwambia mchumba wangu kuwa eti natembea na mmeo? Nikajikuta namwambia kwani uongo? Shoga yangu akaniambia, yaani shoga umefikia huko? Wewe si ndio uliniambia nimtongoze halafu niachane naye? Kwa nini unanituhumu? Nikajikuta namwambia kuwa koma tena ukomae. Shoga, huyu ni mume wangu Nilikwambia vile ili kumpima imani tu, lakini sio utembee naye. Basi wakati naongea hivyo mume wangu alinyanyuka na kunipiga kofi zito, kisha akaniambia kuwa yani mimi unanitumia watu wanitongoze mimi? We ni mwanamke wa aina gani? Yani unaniona mimi malaya, si ndio? Unanijaribu? Sasa nimpigie huyo shoga yako, mwambie sitaki upuuzi na mimi sio mpuuzi kama mnavyofikiria. Nilijikuta nalia na kubaki njia panda. Nikajiuliza, je, ni kweli mume wangu hajatembea na shoga yangu? Ina maana hawajawasiliana? Au wananizuga tu mimi hapa? Basi nilikaa chini kwenye kitanda na kujiuliza. Sikuwahi kumuona mume wangu amechukia kiasi hicho. Niliwaza, nikajua labda hawajawasiliana, ni mimi tu mawenge yangu. Lakini sasa badala nimuombe msamaha mume wangu, nikajikuta naweka kiburi, nikajifanya kuwa sijafanya kosa, yani nilichokifanya ni sahihi. Hivyo kitendo nawaambia hata wanawake wenzangu jamani, kuwa ukiwa kwenye ndoa na ukiona umefanya kosa, omba msamaha tu, mambo yaishe. Ukijifanya kichwa ngumu mwenzangu, mwanaume atajua wewe ni jeuri na ndio tabia yako. Basi sasa mimi nikajifanya kichwa ngumu. Nikamnunia mme wangu eti kwa vile amenipiga. Mme wangu aliingia ndani akaniambia, mke wangu, mimi ni mumeo. Ninajua majukumu yangu kama mume au kama baba kichwa cha familia. Usinilinganishe na kitu au mtu wa nje huko. Usinijaribu kwa kitu chochote, sawa? Nikajifanya nimenuna eti sitaki kumsikiliza. Mme wangu akaingia zake kulala. Naomba niwaambie watu jamani, sisi wanawake ndio tunaongoza kuzivunja ndoa zetu wenyewe. Sasa kama hapa mme wangu kaniomba msamaha, wakati kosa ni la kwangu na bado mimi nimemnunia. We huoni maajabu hayo? Basi tulilala na asubuhi hata sikuamka ili nimwandalie maji ya kuoga wala kumpikia chai. Nilijifanya nimenuna. Mume wangu aliingia jikoni na kupika chai, kisha akajiandaa kwenda kazini. Nilikaa zangu huku nawaza, inawezekana kweli shoga yangu hajaongea na mme wangu, lakini kwa nini mme wangu anipige? Siku nzima nilishinda nimenuna. Jioni mme wangu akarudi nyumbani akakuta nimepika na wala sikuhangaika kumtengea chakula. Alijitengea mwenyewe na hata aliponisemesha sikumjibu. Siku ikapita kama siku tatu nimenuna bila sababu. Siku ya tatu SMS iliingia kwenye simu yangu. Niliangalia ni namba ngeni. Ile SMS ikisema kuwa, shemeji mambo vipi? Samahani, nimechukua namba kutoka kwa shoga yako. Nimegundua kuwa shoga yako ni malaya na ni kweli ametembea na mumeo na tumeshaachana. Nilikaa vizuri kwanza ili niisome ile SMS, maana nilihisi mapigo kama yanataka kusimama yani. Basi niliamua nipige ile namba. Akapokea huyo mkaka ambaye alijitambulisha kama mchumba wa shoga yangu. Mimi sikuwahi kumuona, ila alijitambulisha yeye, na yeye na yule shoga yangu aliniambia nimemwambia mchumba wake ametembea na mume wangu, basi nikajua tu ndio huyo huyo. Halo, niliita. Halo, vipi shem? Nikamjibu. Poa, haya niambie, umegundua kama huyo mkeo mtarajiwa ni malaya, si ndio? Akanijibu, I say, yani siamini kabisa. Nimekuta mpaka picha zao kwenye simu yake wakiwa gesti. Nimejilaumu sana maana nilimwamini sana. Sasa aliposema nimekuta picha zao wakiwa gesti, nikajikuta natetemeka kwa wivu. Akaendelea kuniambia, yani nilipanga tuoane mwishoni mwa mwezi huu, lakini nimegairi. Siwezi kuoa mwanamke malaya. I say, sikuweza kuendelea kumsikiliza, nilimwambia ngoja na kupigia. Nilikata simu na kuanza kulia. Nilijiuliza, ina maana mume wangu amenisaliti? Ina maana rafiki yangu kipenzi amenisaliti? Kwa nini lakini? Niliwaza, sikupata jibu. Moyo uliuma, si mchezo. Ndugu, maumivu ya mapenzi huoni panapouma, ila unahisi tu unaumia. Nilikaa chini pale, machozi yakinitiririka. Nilijikuta namchukia mme wangu na shoga yangu, japo huo msala niliuanzisha mimi, lakini kwa nini wakubaliane? Ghafla SMS iliingia kwenye simu yangu, namba ni ile ile ya yule shemeji. Shemeji vipi? Aliandika hivyo na mimi sikumuelewa, nikamjibu tu poa. Akaandika tena, tunaweza kuonana ili tuongee kuhusu hii issue? Kabla sijajibu nikaanza kujiuliza, tuongee issue ipi?
Kama ni hii ya kusalitiwa, si tunaweza kuongea tu kwenye simu. Nikataka kwanza kukataa, ila nikajikuta naandika tu chati tu, maana sitapata muda wa kutoka home. Na yeye akaandika sawa, ila mi imeniuma sana tena sana. Ninachotaka ni kumrusha roho tu, yaani na yeye ajute. Aliandika hivyo na mimi nikamuuliza kivipi? Yeye akaandika nataka tuwe pamoja na sisi kama wao. He, nikajikuta na shangaa. Haya tena mazito. Sikuweza kumjibu kwa wakati ule, ila moyo unaniambia nikubali kwa kuwa mume wangu niliyekuwa nampenda na yeye amenisaliti. Basi niliamua kukaa kimya kwanza, maana nilihisi naweza fanya maamuzi ya kukurupuka hapa. Siku ikaisha hivyo na yule shemeji hakunitumia SMS tena. Nikapanga jioni mume wangu akirudi niichunguze simu yake na ikibidi niangalie mpaka kwenye gallery nione kama nitapata picha yoyote waliopiga yeye na shoga yangu. Mume wangu alikuja usiku. Sikumpokea wala nini, tena nilihisi kumchukia sana. Mume wangu alinisalimia nikauchuna tu. Tena nilitoka pale sebleni na kuingia chumbani. Mume wangu akapakua chakula mwenyewe na akala. Alipomaliza alikuja kulala. Nilijifanya nimelala na yeye akalala bila hata kunisemesha. Ukweli niliumia sana. Nilimwangalia sana mume wangu. Asikwambie mtu, kusalitiwa kunauma sana. Nilimwacha mpaka akapitiwa na usingizi kabisa. Kisha nikatoka taratibu mno. Kisha nikachukua simu yake na kutoa loki. Nikaenda upande wa picha nikasachi, lakini wapi, sikuona picha yoyote mbaya. Nikajipa moyo kuwa amezifuta. Sasa nikaenda kwenye SMS. Kwa bahati tu nikakuta SMS moja tu imeandikwa sawa baby shame. Hiyo SMS inaonekana ni kama walikuwa wanachati, na baada ya kuchati mume wangu akafuta zote na akaisahau hiyo moja tu. Nilipandwa na hasira tena, nikatoka nikaenda sebleni nikaanza kulia. Kwa 100% nikajua mume wangu ni kweli ana mahusiano na shoga yangu. Nilianza kujuta kwa nini nilimpa namba shoga yangu. Ukweli nililia sana siku hiyo, na wakati nalia nikapata wazo la kumtumia SMS yule shemeji mchumba wa shoga yangu. Sasa nilishaingiwa na mawazo mabaya, niliwaza kama yeye amenisaliti na mimi nitamsaliti vile vile. Yaani akili ya wanawake nyie acheni tu, ni ujinga tu. Basi nilichukua simu yangu na nikatuma SMS kwenda kwa huyo mkaka. Hello, umelala? Niliandika. Na ilikuwa mida ya kama saa 6 usiku, lakini nilitamani anijibu kwani yeye ndo angekuwa faraja yangu sasa kwa wakati ule. Nikaona kimya hajajibu, nikaamua nipige simu maana niliona atakuwa amelala. Simu iliita na ikapokelewa. Kisha mi nikakata. Nia yangu aone ile SMS niliyomtumia, na kweli akajibu. Yes, nilikuwa nimelala ila simu yako imeniamsha, aliandika hivyo. Nami nikamwandikia sawa, ningependa tuchati maana sina usingizi. Na yeye akaandika sawa, ila mmeo hajalala, maana nisingependa uingie matatizoni. Mi nikaandika amelala na wala sipendi kabisa kulisikia hilo jina la mumeo, namchukia sana. Na yeye akaandika sawa, vipi ungependa tuonane lini? Aliandika hivyo. Sasa wakati nataka kumjibu, mume wangu akaja. Nahisi aliamka na kuona sipo kitandani. Nilistuka nikaficha ile simu yangu. Nipe simu yangu, aliongea mume wangu na akaichukua simu yake. Na huu ni muda wa kulala, sio wa kuchati. Aliongea hivyo, nikagundua kumbe alijua kama na chati. Sasa mbona hajauliza na chati na nani? Nikapotezea sikuchati tena na nikaenda zangu kulala. Asubuhi na mapema mume wangu aliamka, akaandaa chai kama kawaida. Hajaniamsha. Alipomaliza kunywa akaenda zake kazini. Alipoondoka tu nikamtumia SMS yule shemeji mchumba wa shoga yangu sasa. Yaani nilihisi kama mapenzi yameanza kujengeka, japo simjui mtu mwenyewe, halafu kilichokuwa kinaniendesha ni kulipa kisasi tu kwa shoga yangu. Nilitamani nilipe kisasi tu kwa shoga yangu, tena nilipanga nipige naye picha kisha nimtumie kwa siri, lakini mume wangu asijue. Yaani nilipanga nitembee na huyo shemeji kisha tupige picha halafu nimtumie shoga yangu.
Basi tulianza kuchati na yule shemeji. Ukweli ni kwamba nilianza kuhisi amani, maana tulikuwa tunachati kama wapenzi kabisa. Tulipanga siku ya kuonana iwe Jumapili, maana yeye ndo anakuwa na nafasi, na mimi nikajipa moyo kwa siku hiyo lazima nitoke hata kama mume wangu yupo. Kweli bwana, siku ya Jumapili ikafika. Mume wangu alikuwa haendi kazini siku hiyo. Nikasema kwenye moyo kuwa hata kama atanikataza nisitoke, lazima nitoke. Nikafanya kazi zangu zote za nyumbani, kisha ilipopiga saa 6 nikamtumia SMS yule shemeji mchumba wa shoga yangu na kumwambia kuwa atangulie gesti na kuja, maana tulishapanga mpaka gesti ya kukutania. Akanijibu poa, nikifika nitakwambia. Sasa wakati najiandaa akaja shoga yangu. Tena alikuja na kijana mmoja ambaye sikumfahamu. Niliingiwa na hasira, nikamkunja, tukataka kupigana. Bahati nzuri mume wangu na yule kijana wakatuamua. Mume wangu alitukalisha chini, mimi na shoga yangu, huku nikiwa na hasira, maana niliona shoga yangu ndo ameniharibia maisha yangu kabisa. Mume wangu alianzisha mazungumzo. Jamani, nimewakutanisha hapa kwa jambo moja tu. Nataka niwaombe msamaha kwa niaba ya mke wangu. Mke wangu alimwambia shoga yake anitongoze ili ajue imani yake kwangu. Lakini pia nashukuru na mimi pia nimejua imani yake kwangu. Mume wangu aliongea huku ananiangalia. Mke wangu, nakwambia ukweli wa Mungu. Mimi ni Mkristo na wewe pia unajua kuwa siwezi kusema uongo. Nakwambia kweli, mimi sikuwahi kutembea na shoga yako. Na yale yote uliyokuwa unayaona ni mimi ndio niliyapanga. Maana ya wewe baada ya wewe sasa kuwa huna imani na mimi. Na kila ulichokuwa unakipanga mimi nilikuwa nakijua. Huyu jamaa unayemuona mbele yako ni yule uliyekuwa unachati naye mpaka mkapanga mkutane gesti. Aliposema hivyo moyo ukapiga pa. Nikajikuta tu nikajikaza. Mme wangu akaendelea. Mimi ndo niliyemwambia achati na wewe, na ndiyo maana ulipokuwa unachati usiku wala sikukusumbua, maana nilijua unachati na nani. Mume wangu akaendelea. Mke, wewe ni mke, sikulazimishwa kukuoa. Na nataka nikwambie ukweli, huyu ni shoga yako wa kweli kabisa, tena ni kama ndugu yako. Yaani mfanye ndugu yako kabisa. Yeye ndo alinipa taarifa hizo za wewe kutaka kunipima. Na mimi nikamwambia basi, kama unataka kunipima, na mimi nakupima. Bahati mbaya wewe ndio umeonekana huna uvumilivu sasa. Ila mimi nimekusamehe kabisa. Nilijihisi aibu maana sikujua kama mume wangu anaweza kunipima. Nilipiga magoti na kumuomba mume wangu msamaha na nikamuomba shoga yangu msamaha. Tulikumbatiana na shoga yangu na nikamwambia anisamehe tu. Basi mume wangu naye anisamehe, tukapika chakula tukala pamoja na maisha yakaendelea kama zamani. Nawaambia ndugu zangu kuwa msijaribu mwanaume, kwani mwanaume hajaribiwi. Akiamua kutulia anatulia, na akiamua kuchepuka anachepuka, kwani hazuiliwi na kitu chochote. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho, na hapa ndio mwisho wa simulizi yetu. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuangalia simulizi zetu, ninakuomba bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe katika simu yako, na kisha itatokea kengele, bonyeza na hiyo kengele. Hiyo itakuwezesha wewe kupata notification au kupata taarifa pindi tutakapoleta video nyingine mpya. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.